Misururu mirefu imeshuhudiwa kwenye mpaka wa Urusi huku watu hususan wanaume wakijaribu kuondoka nchini humo ili tu kuepuka wito wa kujiunga na jeshi ya vita huko nchini Ukraine. Rais Vladimir Putin alitangaza uhamasishaji mdogo tu wa kijeshi siku ya Jumatano ambao unaweza kushuhudia watu 300,000 wakiitwa kuhudumu katika vita. Kremlin inasema ripoti za wanaume wenye umri wa kupigana kukimbia nchi yao zimetiwa chumvi. Lakini kwenye mpaka wa Georgia foleni kubwa za magari zinaonekana huku idadi kubwa ikiwa ni wanaume. Taarifa zaidi inaeleza ya Florian Kaijage.
Mtu mmoja ambaye hakutaka jina lake litajwe amemwambia mwandishi wa BBC Ryan Dimitri kwamba alichukua hati yake ya kusafiria na kuelekea mpakani bila kufungasha kitu kingine chochote mara tu baada ya tangazo la Rais Putin kutolewa, kwa sababu aliangukia kwenye kundi ambalo lingeweza kwenda nchini Ukraine. Katika picha nyingine, watoto wameonekana kulia wakiagana na baba zao ambao wanaelekea vitani. Georgia ni moja ya nchi chache jirani ambazo raia wa Urusi wanaweza kuingia bila kuhitaji visa. Finland ambayo inapakana na Urusi huhitaji visa kwa raia wa Urusi kuingia nchini humo, na pia iliripoti kuongezeka kwa idadi kubwa ya watu wanaotaka kwenda kutafuta hifadhi. Lakini waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema kumekuwepo na madai mengi ya uongo juu ya kile kinachoendelea, hatua ambayo ilipuuziliwa mbali na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza James Cleverly.
I sat here in February.
Nilikaa hapa mwezi Februari nikimsikiliza mwakilishi wa Urusi wakati wa baraza hili akisema kwamba Urusi haikuwa na nia ya kumvamia jirani yake. Sasa tunajua huo ulikuwa uongo, na leo nimesikiliza tena akipotosha zaidi. Ameondoka ukumbini na sishangai, lakini tuliona kupitia kwake wakati huo na tumeona kupitia kwake leo tena.
Again today.
Kwa upande wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kiongozi huyo wa Urusi ameonyesha dharau kwa sheria za kimataifa na Umoja wa Mataifa na kwamba ulimwengu hautamwacha ashinde.
President Putin has doubled down, choosing not to end the war, but to expand it.
Rais Putin ameongeza ukorofi maradufu, akichagua kuendelea na vita, sio kurudisha wanajeshi nyuma, bali kuita wanajeshi 300,000 wa ziada, sio kupunguza mvutano, bali kuwaongeza kwa tishio la silaha za nyuklia, sio kufanya kazi kwa suluhu za kidiplomasia, lakini kuonyesha kwamba suluhu kama hiyo haiwezekani kwa kutafuta kuichukua sehemu zaidi ya Ukraini kupitia kura ya maoni ya uongo.
Not to pull troops back, but to call 300,000 additional troops up. Not to ease tensions, but to escalate them through the threat of nuclear weapons. Not to work toward a diplomatic solution, but to render such a solution impossible by seeking to annex more Ukrainian territory through sham referenda.